We will miss those messages. They were passionate and they were genuine. And one of the message ilikuwa kwamba lakini lazima hii serikali tuibandue. Huo ndio ujumbe mmoja mama alikuwa anatuma, lakini hatuwezi ibandua hii serikali kama Daktari Fixit, Man Stevo, Chief Justice Orengo, Governor na Edwin Sifuna hamtatembea pamoja. Lazima tupange kuibandua hii serikali. Jana wamepandisha bei ya mafuta. Walituambia vita kule nje haviwezi pandisha bei ya mafuta hapa Kenya. Nini kilibadilika kutoka wakati Uhuru alikuwa rais na wakati Ruto ako rais? William Ruto, shukisha hiyo bei ama William Ruto shukisha bei ama. Ndugu zetu ambao mnasema mnakamua ng'ombe kule, lazima ujue wakati unakamua ng'ombe na wakati unakamua ndume. Vile inaonekana mko busy kukamua ndume, kwa maana hakuna maziwa mnaleta, hakuna maendeleo mmeleta. Sasa mmemaliza kuweka majiwe ya msingi hapa Kenya, mmesema mnaenda kuweka majiwe ya msingi taifa ya jirani ya Tanzania. Sasa mnapeleka refinery kule Tanga. Huo ni uongozi gani? Kama hamjui kumshauri rais wenu, mumwambie kwamba mwaka kesho apange. Hata Sugoi alisema hataki kwenda, aende Singapore peke yake. Kwa hivyo kutimiza maombi ya mama ambaye alikuwa anatuma kijana yake nomukarakariore twarorira rero, lakini tunakuheshimu. Ule ujumbe tunajua kwamba rais wa sita wa taifa la Kenya amekaa hapa leo na atazungumza na nyinyi hapa leo. Sisi wote tutasimama pamoja kwa ujumbe mmoja kwamba William 2027 tafadhali enda nyumbani, mambo ni one. Osoro unakujua utamtetea na kuombea mema. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante.